Yes, Wakenya, kwa majina mi naitwa William Jahome. Wakenya, mi kitu naweza ambia Wakisii, Fred Matiang'i asijaribu kukuwa presidential candidate ya Jubilee Party. Hiyo ndio kitu naweza mwambia Wakisii. Fred Matiang'i asijaribu kukuwa presidential candidate na Jubilee Party. Fred Matiang'i ataumia. Kwa nini Fred Matiang'i ataumia? Kwa mfano, tuliona juzi hapa Rigathi Gachagua alikuwa impeached. Wakati Rigathi Gachagua alikuwa impeached, kuimpeachiwa kwa Rigathi Gachagua ilikuwa rahisi. Kwa nini ilikuwa rahisi? Rigathi Gachagua hakuwa na chama wakati walitengeneza serikali na William Samoei Ruto, hakuwa na chama. Na Rigathi Gachagua vile hakuwa na chama, hakuwa na MPs wale ambao wanaweza mtetea pale kwa parliament. Hakuwa na MCAs wale ambao wanaweza piga kelele kwa kila county huko Central. Rigathi Gachagua hakuwa na women rep mwenye anaweza piga kelele pale parliament. Rigathi Gachagua hakuwa na senator, hana governor. So wale ambao wale viongozi walichaguliwa walikuwa kwa UDA party, na party leader ya UDA ni William Samoei Ruto. So namwambia Fred Matiang'i, kama unanisikiza Fred Matiang'i, usijaribu kukuwa flag bearer ya Jubilee Party. Tengeneza party yako. Ukishatengeneza party yako, hiyo party ikuwe ya Wakisii, na uhakikishe ya kwamba MCA kwa hizo counties mbili, Nyamira County na Kisii County, MCAs ni wako wote kwa hiyo party yako. Uhakikishe ya kwamba MPs kwa hizo area mbili, Nyamira County na Kisii County, wakuwe wako wote. Aya, women reps au women reps wawili kutoka Kisii na Nyamira wakuwe wako wote. Senators wakuwe watu wote au senators wawili. Governors au wawili wakuwe wako wote. Ndio Fred Matiang'i utakuwa na nguvu ya kubargain. Na ukichukua party ya Central, hiyo Jubilee, mimi nakwambia tu kweli, Fred Matiang'i akichukua party ya Jubilee asimame nayo president, eh? Kwani Fred Matiang'i atakuwa presidential candidate ya kabila gani? Eh? Si ni ya watu wa Central. So Fred Matiang'i, inua aerial juu. Au jamaa, hii mambo ya party, kama Gachagua alioshwa na ameoshwa na Mkale, eh? Sasa wewe unaenda kuchukua party kutoka Central, bado wewe pia utaoshwa, Utaoshwa. So kitu fanye, tafuta party yako. Ile party yako inaitwa UPA. Hiyo party yako ya UPA hiyo ndio usimame nayo. Ukishasimama na hiyo party, na sisi tunakusaidia. Sisi tunakusaidia. Wakisii wakusaidie. Alafu fanye nini? Ndio uende kwa bargaining table. Mtu asikudanganye, usimame na Jubilee Party. Jubilee Party ni ya Mount Kenya. Mount Kenya already wako na party yao, DCP. Na hiyo DCP ndio itavuma huko Mount Kenya. MCAs watasimama na DCP. MPs watasimama na DCP. Women reps watasimama na DCP. Senators plus governors watasimama na DCP huko Central. Eh? So Matiang'i, usijaribu kuchukua Jubilee Party kusimama nayo. Achana nayo kabisa. Hiyo Jubilee Party achana nayo kabisa. Huyo Jeremiah Kioni achukue Jubilee Party asimame nayo. So Wakisii, mimi yangu ni hayo tu. Ndio nyinyi pia mkuwe na bargaining power, mkuwe na party yenu, mkuwe na party yenu. Achana na mambo ya Jubilee. Wakisii, achana nayo mambo ya Jubilee kabisa. Tafuta party yenu ndio msimame nayo. Matiang'i asimame nayo. Nafikiri Wakisii mmenipata vizuri sana. Ndio mkuwe na nguvu, kweni na party yenu.
This time round kila kabila wakuwe na party yao. Thank you very much. Kwa majina mimi naitwa William Jahome, president wa Bunge la Mwananchi. Ukisha watch clip yangu, subscribe, comment, share, then like. Thank you. Asanteni sana.